Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Jumapili nyingine, Mungu wa mwanzilishi ametukusanya mbele za mtumishi wake. Ameandaa neno tayari kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hivyo letu ni kumsikiliza mtumishi wa Mungu ili tukapate kupona. Lakini kabla ya neno hilo, tunaenda kumwabudu na kumsifu Mungu huyo mwanzilishi kwa mengi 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 makuu ambaye ametenda maishani mwetu. Karibuni kwa ibada.
Inua jina lako Bwana. Na kuabudu tena ninakuinua, mwenye nguvu tena mtakatifu, maana jina lako ni zaidi.
Chagua fungu jema,
You've chosen a good portion
maana yeye naye alituchagua.
because he also chose us.
Amen.
Amen.
Na anasema wale aliowachagua aliwaita, na kwa sababu alikuchagua
And he says those whom he chose, he called them. And because he chose you
urithi mema duniani, tena ufalme wa mbinguni, ndio maana amekutia nguvu kuja, maana wewe ni chaguo lake.
to inherit the good of this land, and you inherit the kingdom also. That's why he has strengthened you to come. Because you are his elect.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe ni chaguo lake, ndio maana amekulinda, amenilinda.
You are his elect. That's why he has secured you and me.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili
So that,
anasema akuhesabie haki, alafu akutukuze, anitukuze.
he says, so that he can justify you, then glorify you and glorify me.
Maana Mungu ataonekana wapi?
Because where will God be seen?
Ataonekana katika mwanadamu akidhihirisha utukufu wake, masikini awe tajiri, mgonjwa awe mzima, asiye na amani apate amani, hata mataifa waseme ah, Mungu yuko kweli, yule vile alivyokuwa na yule vile alivyokuwa na yule vile alivyokuwa, lakini alipomwamini Mungu na Kristo Yesu Bwana yetu, leo yule anapata usingizi, anakula akishiba, anavaa vile, ana amani nyumbani mwake.
He'll be seen in man, manifesting his glory, the poor to be rich, and the sick to be healed. He who has no peace to get peace. For the Gentiles to say, truly God is the way he was, and the way that person was, and the way Saul was. But when he believed in God and Christ Jesus our Lord, today that person, he sleeps. He's able to eat to his fill, and he dresses that way, and has peace in his home.
Ah, kweli Mungu yuko.
Truly God is.
Utukufu wa Mungu anatukia sasa. Kweli Mungu yuko.
Truly God is.
Ndio njaa ya Mungu kutaka kutia utukufu ndani ya maisha yetu.
So it's God's will to put his glory in our lives.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Anasikitika akikuona unamzuia kutia utukufu ndani yake.
He regrets when he sees you hindering him to put his glory in your life.
Amen.
Amen.
Mungu anasikitika sana unapomzuia, maana waweza kumzuia.
He regrets when you hinder him, because you can stop him.
Haleluya!